Hello mpenzi mtazamaji wa Mussa Online TV, karibu. Kwa jina naitwa Musa Maganga. Kama huja subscribe channel yangu please, naomba usubscribe ili uendelee kupata elimu mbalimbali kuhusu masuala ya afya, ujasiriamali na masuala ya burudani. Leo tutaangalia kwa nini fedha za watu wanaostaafu wanazolipwa baada ya kustaafu, yani pension au mafao, kwa nini huwa haya inaisha mapema au kwa nini huwa haitoshi pindi mtu anapokuwa amepata ile fedha. Kitu cha kwanza, kwa nini ile fedha inakuwa haitoshi? Kwa sababu wanafanya, baada ya mtu kupokea ile fedha anafanya miradi asiyokuwa nayo uzoefu. Hii ni mbaya sana, inapoteza fedha za watu wengi kwa sababu unaingia kwenye biashara usiokuwa na ujuzi nayo, kuwa ni vyepesi kwa sababu hujui changamoto za ile biashara, ni vyepesi kupoteza fedha ulionayo. Kitu cha pili, kiinua mgongo watu wengi hudhani ni pesa nyingi sana, lakini usipokuwa na malengo toka mwanzo, fedha ile huwaga sio nyingi. Kwa unatakiwa uwe na malengo mapema uyafanyie kazi, na sio kuja kupata fedha ndio upange malengo, mara nyingi hupotea. Kitu cha tatu, huwa zile fedha zinakuwa ndogo au zinakuwa hazitoshi kwa sababu wanakuwa na wategemezi au watoto wadogo uzeeni. Hii inategemea unavyokuwa na kawaida, tunasema unavyofikisha kuanzia miaka 60, at least kama ni familia yako watoto wawe tayari wameshaanza kujitegemea. Usiwe na watoto tegemezi, yani watoto ambao wasomeshe shule na nini, vitu kama hivyo vinaweza vikamaliza fedha. Kitu cha nne, hutengeneza vyanzo vingine, yani unakuta wale watu wale wa umri ule wa miaka 60 wanakuwa hawajatengeneza vyanzo vingine vya mapato. Unakuta anategemea ile fedha ya pension kwamba inavyokuja ndio atatulie changamoto zake zingine. Kitu hiyo pia inaweza ikahatarisha sana fedha yako na ikafanya fedha yako isitoshe. Kitu cha tano, wengi hujiingiza katika ndoa za uzeeni. Mtu unakuta umri wa miaka 60 unang'ang'aniza uoe binti wa miaka 19. Kwani ukiuhalisia unakuta yule binti kaijia fedha zako, hajakupenda wewe, kaja kwa sababu ya fedha zako. Kwa ni vyepesi ile fedha yako kutokutosha au kutokuifanyia kitu cha msingi. Mimi nachoshauri ili angalau zile fedha zako uweze kuzifanyia malengo, uweze kuzifanyia kitu kitosha, yani kitu ambacho kitakuletea hela au kitu ambacho kitakufanya uendeleze maisha yako ya kawaida. Kitu cha kwanza, unavyokuwa kijana, jaribu kutengeneza vyanzo vingine vya mapato nje ya mshahara wako au nje ya yani tengeneze chanzo cha kukuingizia hela ambacho hautokuwa unategemea, hautotegemea yale mafao yatakayoingia. Hata kama ile fedha ikija, basi unaweza ukawa unajazilizia kama mtaji, kuongeza mtaji katika biashara zako zingine ambazo zinakuingizia kipato. Kitu kingine ni mzee, haitakiwi ujiingize kwenye ndoa za uzeeni. Mfano unakuwa miaka 60 uoe mtoto wa miaka 19, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo hii ukizingatia inaweza ikakufanya ukawa na fedha zako, ukawa na fedha zako kwa muda mrefu. Kitu kingine, tujitahidi kufanya kuwajibika pindi tunapokuwa vijana, yani tutumie akili sana tunapokuwa vijana ili tusije tukaumiza mwili tunapokuwa wazee. Hiyo ni kitu naona. Kitu kingine nachokiona ndugu zangu, hizi fedha unavyokuwa umezipata ni vizuri ukatulia ukazifanyia kitu cha msingi au biashara za ardhi, mfano kujenga nyumba za wapangaji, kununua mashamba. Hii pia inaweza ikakufanya ukawa na hizo fedha kwa muda mrefu. Mimi naomba leo niishie hapo, lakini kama huja subscribe channel yangu, tafadhali naomba usubscribe ili uendelee kupata maarifa mbalimbali kupitia Musa Online TV. Asanteni.